Mjomba wake, lakini hawajaonana na mjomba wake mpaka sasa.
Yaani kijana nilikuwa nimemsifia.
Wena.
Wapi blaza?
Mama, unamaanisha kwamba Amani yuko mjini? Ndugu yangu Amani.
Naam.
Nilikuwa na wazo moja, nikawaza pia ni kitu gani ambacho naweza kukifanya hapa kijijini nikaonekana ni mtu ambaye natafuta mafanikio mimi kama kijana. Nikaona kwamba hili swali ni kama kushirikisha wewe ndugu yangu, ili kusudi tuchangie hoja tupate neno hili la kufanya sisi hapa kijijini, sisi kama vijana.
Kweli kama unavyodai hivyo, kuhusu hali yenyewe hapa kijijini, hali kweli hairidhishi, ila ukiangalia kwangu mimi naona kama yapo sawa, kwa sababu si maeneo ambayo nimezaliwa mimi, alafu na jinsi ninavyoishi naona kama yako sawa.
Sawa, tumezaliwa kijijini sawa, lakini sisi watu wazima sasa Amani.
Ndio.
Huu ni wakati wetu sisi kubadilisha maisha. Tunakoelekea siku si nyingi tunaweza kuitwa baba. Unadhani kwa maisha haya tulionayo tutakuwa baba bora pasipo kubadilisha mfumo wa maisha yetu tunaoishi hapa kijijini?
Ila ukiangalia hapa sisi kazi yetu kubwa kubwa ni kilimo. Wakati mwingine tunafanya kitu ambacho hatujui mbele tunakuja kupata nini. Mazao kama unavyoona huwa yanatoka mara moja moja kidogo.
Sasa nifunza kitu kimoja. Acha na marasta kwanza Amani.
Ongea sasa, kuongea na
Shida marasta za kuchukulia muda Amani. Muda wote ni rasta, rasta za kuchukulia muda sana ndugu yangu.
kwani kuongea na kufanya ni sawa? Yaani mimi nasikiliza.
Mimi hizo rasta zangu ndo nikilaga mimi. Shida marasta yana kuchukulia muda. Achana marasta hayo kwanza bana, tuongee kitu cha amani.
Wewe unajua kwa nini nazikubali hizi nywele? Wewe unaona kama vile ni masiala masiala, ila kuna watu wanajua maana hizi nywele.
Maana gani kama sio uchafu tu Amani, uchafu tu huo.
Cha kwanza, ulishawahi kuniona mimi ni mkorofi?
Sawa, bado sio ukorofi, lakini sasa ukorofi na rasta vinahusiana nini sasa?
Swala hilo la kwako la kwamba rasta sijui ukorofi na rasta vinahusiana nini? Yaani kwanza rasta yani zinamfanya mtu kuwa mstaarabu, alafu rasta huwa ni mtu ambaye anapenda amani, amani, amani kama jina langu.
Sawa bana.
Hujawahi kusikia rasta amepigana na mtu wala anatukana na mtu.
Sawa, achana na hayo. Juzi kati nimeongea na huyu mzee nani huyu? Nani mzee hapa nyuma hapo ukiwa nyumbani kwa nyuma nani? Mzee Delesu. Umeona? Mzee Delesu nimeongea naye kwa ajili ya kupata mbinu ya kilimo bora kutoka kwake. Kwa sababu ukiangalia hapa kijijini pote, yani kijiji kizima hiki, hakuna mtu mwenye mafanikio kupitia kilimo kama Mzee Delesu. Sio, unanielewa?
Kupata vizuri.
Sasa basi, akanambia kwamba nikipata kijana mmoja au wawili au tukapata watatu, inawezekana kukaa naye yule mzee akatupa mbinu za kupata kilimo bora hata sisi vijana, na tufundishe jinsi ya kusafisha mazao sisi tunayolima. Je, huoni kama ni kitu ambacho kitatupata sisi faida sisi na kutukwamua katika kipato, kupata kipato cha hali ya juu?
Sasa wewe unahisi labda sisi na kulingana na mazao yetu haya tulionayo tutapata faida kweli?
Amani ndugu yangu, kumbuka wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Yule mzee kwanza na gari. Sio alitambua hilo.
Yule mzee alianza mikokoteni kama mikokoteni ya kawaida hii. Anafuga wanyama wake pale, anafuga wanyama pale. Baada wanyama kishakuwa, anafunga kwenye yale matela yale, anaweka mazao anaenda mjini. Sisi tuna baskeli leo, kwani tusiende mjini kupeleka mazao?
Wewe utapeleka na baisikeli hayo mazao yako mjini?
Amani. Wakati wa kwanza kujitafuta ndio huu. Kwani unashindwa kwenda mjini kwa baskeli unashindwa? Unashindwa?
Unaenda mjini kwa baisikeli lakini sio unaenda na mazao. Mazao gani utapeleka kwa baisikeli alafu utoke na
Kuna kupeleka mahindi, kuna haya makunde zile pale, kunde zimeiva, kunde kule shambani zimekaa sawa. Maharage ndio kukauka haya, tunapiga maharage ndio yanakaa sawa, utapeleka.
hiyo biashara ya kupeleka mahindi mjini kwa baisikeli? Unapeleka debe moja? Utapeleka debe moja uende ukauze mahindi upate faida.
Amani ndugu yangu, shida ni moja. Una roho ya kukata tamaa mapema. Debe moja ambalo unaona kwako si kitu. Ila kwangu mimi debe moja ni zaidi ya hata 100,000 unayofikiria wewe. Amani. Tukitoka tukaenda mjini tukapeleka debe mbili, wewe moja mimi moja. Tukarudi kesho tena tukaenda vile debe mbili. Nini kinashindikana pale? Tumia akili basi kujiongeza ndugu yangu. Baki kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana bana.
Lakini sawa. Ila mimi na mashaka. Hivi unadhani tunaweza tukawa na mazao ya kusafirisha kupeleka mjini kama yule mzee?
Ndio maana nikakwambia kitu kimoja, tukikaa na mzee Deresu atatupa kila kitu. Yaani yeye ndo wa kutufanya sisi tufanye nini? Twende kule au tusiende kule. Baada ya kukaa naye kumuuliza mzee vipi, atakwambia 1 2 3. Atufundisha mbinu ya kilimo bora, tupate mazao bora. Nini kinachoshindikana pale? Umeona? Ili na sisi tupate mazao bora.
Mama,
Bei mwanangu.
mimi nataka kwenda kwenye palizi langu. Si unajua mahindi yale ya magugu yamekuwa mengi. Nataka niende kupalilia pale kwenye kale ka kichuguu.
Ah.
Yes.
Lakini mwanangu, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani mama?
Mjomba wako kanipigia simu. Kaniambia uende kule mjini.
Lakini mama, mimi naendaje mjini? Aliyakuwa kabisa naona mahindi yangu pale hayaridhishi mama. Yaani kama unavyojua pale kwenye kile kichuguu, yaani mahindi yani yamekaa yani ovyo ovyo, yani magugu yameshakuwa mengi pale. Kwa hiyo pale nitakiwa nipalilie kwanza mahindi pale ili yakishaisha ndo tutaangalia sasa hilo swala la kwenda mjini mama.
Amani mwanangu, naomba uende kule mjini.
Ndiyo mama.
Si unajua maisha hapa kijijini yalivyo magumu mwanangu.
Sasa mama, mimi naendaje mjini? Na huku najua kabisa simu sina. Mbaya zaidi hata ukiangalia tu mimi mjomba simjui, hata kama nikimuona sasa hivi simjui. Alafu mjomba mwenyewe nimezaliwa mimi simjui. Alafu naenda mjini, mjomba mwenyewe kwanza hata kama akiniona atashangaa kwamba ndo huyu kweli. Alafu yeye mwenyewe hata anijui. Sasa tutaonanaje mama mimi na mjomba?
Takuandikia namba za mjomba wako kwenye karatasi. Ili ukifika stendi unaazima simu unampigia.
Basi sawa mama, mimi nimekubali. Nitaenda. Lakini mama, kwani lazima niende leo? Maki nitaka nikute na palilia palilia mahindi yangu.
Unatakiwa uondoke leo leo, maana nauli ameshatuma. Unatakiwa ujiandae sasa hivi hapo mwanangu, uende. Ikiwezekana mwanangu, kesho asubuhi upelekwe kazini ukaanze.
Basi sawa. Ngoja nirudishe jembe langu ndani ili nikafanye maandalizi mama ya kwenda mjini.
Wewe unanitafuta na kwenye simu, unakuwa unanipigia, unanijulia hali.
Kuhusu hilo mamangu, usiwe na hofu. Mimi mwenyewe si unajua mama, nikipata 500 1000 tunaigawana kama unavyojua. Nikipata chochote mama nitakutumia.
Na kingine mwanangu, utakapofika huko mjini unikumbuke mimi mama yako.
Ndiyo mama. Basi sawa mama, mimi nimekuelewa na nimeelewa ulichokiongea. Nitakuwa makini mamangu kama unavyodai. Si unanijua mimi mwanao kuwa sina ile papala papala na watu ambao sijawazoea na watu ambao siwajui. Kwa hiyo usiwe na shida mama.
Basi sawa mwanangu, fanya maandalizi ya safari ili uende.
Mjomba.
Nimekuita hapa, kuna jambo moja ambalo nataka nikueleze, nahisi ulikuwa ulifahamu. Nimewasiliana na mama yenu kule kijijini.
Nakusikia mjomba.
Kuna kaka yako anatakiwa aje hapa.
Kaka? Kumbe na mimi na kaka.
Una kaka yako?
Sasa mbona mjomba hizo siku zote hukuwahi kuniambia kwamba mimi na kaka?
Swali zuri kabisa mjomba. Ni kweli. Unajua wewe ulikuja hapa bado mtoto mdogo, na ndio maana nikakuchukua kwa dada ili ukae hapa. Ndio maana umekulia hapa. Lakini kaka yako amezaliwa kule kijijini. Sasa amekuwa, amesoma, amaliza masomo yake. Nimewasiliana na mama yenu kule, unajua shughuli nyingi kijijini ni kilimo. Sasa nimeona nimtafutie kazi ili aje huku mjini aweze kujipatia kipato ambacho kingine atakuwa anamtumia mama yenu kule kijijini kimsaidia kwa kilimo. Kwa hiyo anajiandae kuwa na kaka yako muda si mrefu. Kwa hiyo mtakuwa wawili.
Mimi nafikiri jambo zuri sana hilo mjomba. Na nitafurahi sana kwamba kaka atakuja hapa na yeye.
Basi vizuri, basi na hiki kikao ndio tulikuwa nimekuitia hapa. Sasa naomba ukaniandalie chai ili na mimi niweze kwenda kwenye majukumu yangu.
Sawa mjomba.
Sasa huyo binti naye alikuwa peke yake, kakake alikuwa amfahamu, dada yake na yeye alikuwa amfahamu kaka yake, hawajawahi kufahamiana. Haya maisha ya kukaa bila kufahamiana ndugu nayo sio mazuri. Sasa waje wakutane hapa pamoja waweze kuishi na wafahamiane. Itakuwa vizuri.
Kiza. Good good. Wapi blaza?
Bana ndugu yangu, yani mimi hapa hivi nimeshafika. Sema kuna mjomba wangu alikuwa anatakiwa aje kunipokea. Ila naona kama vile amechelewa. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Nisaidie simu yako kama itakuwa na salio ili niwasiliane na mjomba.
Ah, mjomba wako. Sawa, hamna noma. Si waga wauni tuna blessiana kama kawa. Taja namba.
Namba ndugu yangu nimepoteza.
Poteza namba. Unakujaje kishamba mjini na wewe? Upajui unapoenda au?
Nilikuwa nimeiacha kule kwenye gari.
Unaachaje kwenye gari? Wameshazisafisha hizo. Oh, wewe ni mshamba, wewe unakujaje kishamba hapo? Wewe unaonekana wewe ni wakuja, wewe wa Bushilonga au sio?
Hamna ndugu yangu, mimi nimetokea tu Nkome.
Au sio?
Tokea Nkome.
Umeshaperea mpaka hapo mwanangu, kata kona. Sikuelewi, sikusomi.
Basi poa ndugu yangu.
Kujaje kishamba shamba mjini, umepoteza potezaje? Ah, kata kona. Kurusha rusha tu mimi. Oh, mwanangu wewe.
Na huyu naye hajalipa. Wewe Ana. Ana.
Abe mjomba.
Leta simu yangu mara moja hapa.
Hii hapa simu mjomba.
Mbona imezima?
Mjomba, lakini si unajua umeme tokea asubuhi haupo.
Sasa muda wote umeme, kweli umeme haupo mpaka sasa hivi simu, yaani I see. Wewe Ana. Hautambui kama leo tuna mgeni? Na mgeni mwenyewe anatakiwa atumie hii simu.
Sasa mjomba, sisi tunafanyaje? Ila tatizo la umeme.
Hebu nikwenda tafuta ndani. Chukua na hii. Hebu nifuatie sando zangu na
Sawa.
Sasa hapa mgeni mwenyewe simfahamu. Mgeni mwenyewe mjini hapa ni mgeni. Sasa sijui akifika hapa sijui yani si.
Mzee, wapi mzee wangu?
Bana, mimi sielekei popote pale isipokuwa nimekuja kumpokea mgeni wangu. Japo simfahamu.
Ah, umfahamu?
Ni kijana mmoja mrefu kama rasta kichwani.
Ah, kuna dogo mmoja tu hivi mimi hapa nimekutana naye amevaa mzula fulani hivi kama vile ana vilasilasi hivi. Amekuja sijui anasema anamtafuta mjomba wake.
Ameelekea wapi?
Sasa ameingia huko. Ameelekea hivi, dogo alikuwa hapa maana ananisaula mimi nikamwambia sielewi, akaingia hivi.
Ameelekea hivi.
Basi fresh, mimi naendelea na mitikasi hapa unajua. Hapo. Oye oye mwanangu unaelekea wapi wewe? Shamaliza.
Samani ndugu yangu.
Imekuwaje?
Najua mimi ni mgeni hapa mjini. Nimetokea Nkome. Nilikuwa nakuja kwa mjomba wangu, lakini mjomba bahati mbaya sikumuona stendi.
Kwa hiyo ulipofika hapa mimi ukanifanisha mjomba wako au?
Asina maana hiyo, sijafananisha na mjomba.
Ila nilikuwa naomba tu unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa naomba unihifadhi hata siku mbili tatu, ili kusudi nikiwa kwenye harakati za kumtafuta mjomba, ili nikishampata mjomba wangu mimi ndugu yangu mambo yatakuwa yamekaa sawa.
Ah.
Na utakuwa umenisaidia kwa kubwa sana.
Sawa. Kwa hiyo mnadoma nini humo?
Wapi?
Humo.
Wapi?
Humo. Si humo juu hapa ni hivi unadoma nini humu?
Au kuna nywele zangu ndugu yangu, siuzi kitu. Yaani hizi ni nywele zangu.
Eh.
Siuzi kitu.
Wasema wanasema akili ni nywele alafu unapotea mjini. Jamaa anataka kuniibia nini?
Bwana ndugu yangu, yaani mimi hapa nimetoka kijijini, nikuibia ndugu yangu mimi, wewe unafanana nini hapo?
Sasa ni hivi. Siku hizi watu hapa mjini hamueleweki. Mimi cha kukusaidia ni hiki ni kimoja. Nitakupatia sehemu ya kulala, utakuwa unalala. Asubuhi ukicha, unatafuta sehemu ya kwenda kula, sawa?
Haina shida ndugu yangu, hata hiyo itakuwa iko sawa.
Siku mkeka wangu ukitiki, utakula kwangu. Asipo wangu mikeki na chana mno jamaa yangu. Mimi nitakupatia sehemu ya kulala. Umeona? Sasa hapa nitakuwa getoni kwangu ni hivi, sawa? Tuelekee maeneo ya mageto. Twende nyumbani. Tanguliza mguu wa kulia mbele huu rudisha nyuma.
Wakulia hivi.
Mchawi nini? Hey, hapo sawa, twende. Unafuata nyuma yangu sasa, kwa kanyaga unafuata. Wewe hivi ni mpango wangu.
Alo dada.
Alo, shikamoo.
Malaba, habari za huko?
Salama za huko?
Ni nzuri.
Alifika huyo mwanangu?
Sasa nilipokwenda pale stendi nikawa nimekuta kwa bahati mbaya kumbe ameshafika, alafu hatukuonana.
Hujamuona?
Dada yangu mimi nikuondoe shaka. Nadhani tu ni hali ya mawasiliano tu ndio ilijitokeza, lakini atapatikana.
Ina maana hakukupigia simu?
Maana simu yangu ilishiwa chaji.
Mpaka sasa hujui mwanangu alipo.
Hapana dada. Mimi nikuondolee shaka. Atapatikana tu amani wala hamna tatizo.
Ninaomba umtafute mwanangu.
Atapatikana tu amani wala hamna tatizo.
Hatutaelewana, naomba umtafute.
Nitajitahidi dada.
Ukinipigia simu unipe taarifa ya kwamba umempata.
Basi nikutakia shughuli njema dada. Aya.
Jamani.
Unaingia tu mlango hapa ndio maskani sasa. Njoo tu maelekezo. Chunga chunga hiyo geti nishafunga.
Viatu.
Kana wasiwasi. Sasa mlango hapa ndio maskani kwa kuleaga. Nilikuwa najiuliza hapa. Toa basi begi.
Hii inabaki nayo.
Alafu mimi nataka nielekee kazini, alafu nimekuja kukuweka humu nikuonyeshe baadhi ya vitu vya kufanya, sawa?
Begi weka hapa hivi.
Acha inawezekana nini sije kapotea.
Oya.
Tabaki nayo tu mimi.
Mambo ya kijijini unajua asi. Huyo ni msalaba. Kukaa watu kijijini kumbe ni kazi hivi. Weka begi hapa.
Acha basi.
Sasa sikia. Hapa nitakuwa nikupatie maelekezo kwa maana mimi muda sio mrefu naelekea kwenye mambo yangu. Umeona huu mchele? Huu mchele usiuguse. Usiguse hata kidogo, sawa?
Sawa.
Alafu kuzingatia hizo ndala ziache. Rudisha ndala kwanza zikutoshi. Yaani usiguse guse vitu ambavyo sijakwambia. Wewe mama sehemu ya kusitiriwa tu, wewe ni kulala tu. Njoo nikuoneshe sasa. 1, 2,
Unafanyaje hivi?
3.
Mbona unanishika shika?
Tatu. Unasikia? Utakuwa unalala kukomea hapa. Sawa? Yaani wewe kulala kwako ni kukomea hapo, niwe sipo, niwepo unakomea hapo.
Kuanzia hapa hivi kwenda huko.
Huku kuja huku hivi, godoro la kwako tumechangia. Kurudi huku tumechangia godoro wewe.
Sasa hapa padogo hivi na unavyoniona mimi mnene kuliko wewe. Wewe si ndio ulale huku mimi.
Mimi wangu naanza vibaya, sawa?
Haya sawa, haya.
Sasa sikia. Mimi nataka nielekee kazini. Vitu nilivyoviacha huko nivikute hivyo hivyo. Hapo siku nitakucheki. Ya sawa na kula baba. Tajijua mwenyewe. Usipike. Yaani wewe usipike. Hicho chakula kibaki hivyo hivyo. Na nimepima hizo kilo 2. Mimi naondoka.
Haya. Sasa ndani ni juisi.
Haya mama, kama nilivyokuelezea, kijana mwenyewe ndio huyu hapa.
Mama, shikamoo.
Jambo.
Jambo mama.
Karibu.
Asante mama.
Kazi gani unaweza?
Kweli mama, sijawahi kufanya hizo kazi lakini nitafanya tu kwa sababu nina nia na kazi. Naweza nikaanza kufanya kazi hizi ndogo ndogo.
Haina shida, tutakuwa tunakuelekeza, ila mshahara tunalipa shilingi 5,000.
Ya mama, huyu kijana huyu
Unaona?
Haya.
ni mahiri sana, yaani ukishamfundisha kazi asubuhi kufikia jioni ameshaelewa kila kitu. Yaani yuko, yaani hatari. Huyu kijana ni jembe.
Kwa tutaendelea shughuli
Basi vizuri.
kesho ndio tutaanza kazi ya sawa?
Sasa mama, ni hivi sawa. Huyu kijana atafanya kazi sawa. Ukishafanya kazi mimi jioni naijia mshahara wake. Utakuwa nipatia mimi, maana huyu si hapa mjini mgeni.
Wewe ndio utakupa mshahara.
Ni mkataba.
La jembe.
Kumbuka huyu mtu huyu ni kijana wangu huyu. Alafu ni mkataba. Umeona? Atafanya kazi mimi jioni naijia hela. Maana kuna vibaka unajua hapa mjini, alafu huyu ni mgeni. Umeona? Ingia kijana ufanye kazi. Fanya ingia kwenye kazi. Mimi tu jioni nikifika naijia hela vizuri vizuri.
Kuosha vyombo.
Wewe fanya kazi kwa ufasaha ili kuingia hela. Twende maendeleo mengine mengine huko.
Mama ameniita.
Mwanangu, nimekuita, una taarifa zote za Amani?
Kwa kweli kuhusu Amani hapana, sina taarifa yoyote kuhusu Amani. Kwani kuna tatizo?
Amani alipigiwa simu na mjomba wake, ameenda mjini.
Mama, unamaanisha kwamba Amani yuko mjini?
Eh, yupo mjini.
Imekuwa maajabu.
Kwa hiyo sawa, yuko mjini. Labda shida yoyote ile ambayo labda ulitaka kunieleza mimi mpaka kunieleza ni nini?
Alienda mjini kwa mjomba wake, lakini hawajaonana na mjomba wake mpaka sasa. Mjomba wake amenipigia simu akaniambia kwamba hakumuona.
Unamaanisha kwamba Amani kaenda mjini
Ndio.
na mjomba wake ndiye atakiwa ampokee, lakini mpaka saa hizi mjomba wake hajaonana naye Amani, na huwa Amani pia hata wewe hujui alipo.
Ndio. Sasa sijui kula.
Sasa mama, kama Amani haonekani na mjomba wake hajampata na ndiye mwenyeji kule mjini, labda unashauri tufanye nini pale?
Labda unaweza kuwa na watu huko mjini wasiliane nao ili umuulizie.
Mama, kosa ulifanya kitu kimoja, huenda Amani umemruhusu kwenda mjini lakini hujampatia mawasiliano.
Nilimwandikia namba za simu kwenye karatasi ili akifika pale stendi amtafute mjomba wake.
Mama, kumbuka Amani ni ndugu yangu yule, lakini nimediriki kumruhusu kwenda mjini pasipo kumpa taarifa mimi. Kweli mama, unaona inakuja kabisa akilini hiyo?
Ilikuwa ni ghafla.
Sawa. Kuhusu ndugu, kweli mimi na ndugu wengi wako mjini na rafiki wengi wako mjini, lakini tambua mji ni mkubwa mama. Ni ngumu kuamini kwamba mtu yuko sehemu fulani akamtafute sehemu fulani pasipo kujua alipo. Lakini kwa sababu tayari umeshanipa swala hili, umeshanikabidhi mimi nishughulikie. Sawa, mimi nitaongea na rafiki zangu ambao wako mjini ili kusudi tumtafute Amani. Lakini pia vile vile kuna mtu mmoja ambaye namwamini ambaye pia anamfahamu Amani, ambao yule mtu yeye kazi yake ni za kuzunguka zunguka kwa sababu anauza maji. Kwa hiyo kadri mishemishe zake anavyoenda huku huku, kwenda kampata Amani. Akipateni Amani atanipigia simu mimi na wewe nitakwambia. Unaona, kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka, tutapambana tupate Amani.
Naomba ulishughulikie, maana sijui mwanangu kule aliko mpaka sasa. Sina amani kabisa.
Una amani kama jina la mwanao.
Ndio hivyo mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini kule nyumbani dogo nimeacha masuala hajakaa sawa. Ngoja niende nyumbani kashughulikie masuala yangu, niaweke sawa, alafu nitapiga simu kule. Pia nitakachopata kule nitakujulisha.
Haya mwanangu, mi nipo.
Lakini sawa mama, mnajifunza, lakini siku nyingine.
Haya mwanangu.
Kaka, kaka, samahani,
Bila thamani.
nahitaji kuongea na wewe kidogo pembeni, inawezekana?
Lakini dada, si unaona niko kazini hapa dada.
Sasa upo kazini, nilikuwa naomba lakini.
Basi sawa, ila usitumie muda mrefu.
Tajiri.
Habari.
Sawa, shikamoo. Oh.
Ah, hujambo.
Aisee, nzuri sana.
Mbona umepotea siku mbili tatu?
Sema tu mambo ya harakati harakati hapa, tunajua mjini. Yaani harakati zimekuwa nyingi sana, ndio unaona ikawa hivyo yani.
Nashukuru kwa kweli, nashukuru.
Yeah, asante sana.
Kijana wako yuko vizuri.
Wewe si nikwambia? Eh. Mama yule kijana ni hatari, yaani ni moto, ni fire.
Eh?
Yule simba yule, angalia tu nywele zake zilivyokaa.
Yaani ni mwepesi kujua. Kila kitu anajua. Yaani sasa hivi anafaa ongezwe tu mshahara. Na kazi sasa hivi ameshaelewa kupika vitafunwa, kila kitu sasa hivi.
Wewe tu mdo mwingine ukipata kazi, wewe tu nishtue. Na kuletea vijana ni ambao wako sawa.
Hamna. Eti eti haina shida, subiri nikipelaza tu nitakuwa.
Pale kwenye kamshahara ni 7,000. Yeye anajua 5,000, 2,000 nakula, bado kwenye 5,000 penyewe sana anipatie 2,000, yeye anachukua 3,000.
Wewe mwanangu, wewe sikueleze. Haya bwana, sio na wasiwasi.
Haya fresh.
Haya.
Bora hata rafiki yangu nimekuona. Lakini nilikuwa na kiwewe nitakuonea wapi? Safari hata umekuja nimekuona.
Kuna nini tena?
Na jipya. Katika pita pita zangu nimekutana na mkaka. Hajaniongelesha, hajanisemesha, ila kumuona tu nimempenda, yuko hapa.
Hebu kwanza ninywe maji.
Kunywa tu shoga yangu, sasa utafanyaje?
Yaani umempenda kivipi? Yaani wewe ndo umempenda au kafupata kukutongoza?
Sasa nafikiri swali gani sasa? Mimi ndo nimempenda, hajaniongelesha, hajanisemesha wala hajanisimamisha. Nilikuwa nataka tuonane, nikamwambie kuhusu mimi nampenda.
Hey. Wewe unataka kufanyaje?
Hey, sasa jibu nini nilichoongea? Nataka nikamwambie nampenda.
Wewe Ana. Yaani umempenda inamaanisha unataka kumtongoza au?
Sasa swali gani hilo? Nataka nikamwambie nampenda. Kwa shoga yangu ni shauri maneno ya kwenda kumfuata yule bwana na kumwambia.
He. Hey, dunia simama kwa kweli. Yaani Ana, unataka kumtongoza mwanaume? Ukamtongoza mwanaume? Ukamwambia unampenda kabisa?
Sana.
Ah. Ana? Hey, makubwa. Hebu tulia kwanza, simama.
Sasa cha ajabu nini?
Hivi Ana, unachokiongea unakisikia? Unakielewa pia?
Yaani mimi nakielewa na ninakisikia. Yaani hivi sijui unanielewa?
Shogangu, unaendeshwa na hisia.
Acha tu ziniendeshe, sio kwa yule mkaka. Maana hata wewe ukimuona utampenda.
Hivi haujui? Makubwa. Yaani Ana, katika kitu ambacho nakosea ni hicho. Hivi Ana, hujui kitu gani wewe?
Imeandikwa wapi kwamba mimi nakosea?
Hujui kitu gani? Hivi hujui kwamba sisi wasichana tumeumbwa kwa ajili ya kupendwa na wavulana au?
Pengine nitakuwa sijui, ila mimi ninachokijua nampenda yule mvulana, nahitaji kwenda kumwambia nampenda, tuanze mahusiano. Basi.
Unajua nini rafiki yangu? Wavulana ni viumbe dhaifu sana na ni viumbe ambao yani ni wachafu mno. Siku zote mvulana ukishamuonesha hisia zako kwamba unampenda, unajitesa. Wewe una uhakika kwamba huyu mvulana anakupenda? Unajuaje kama ana mtu wake? Umemchunguza, unamjua?
Unafikiri basi nataka kujua hayo?
Hautaki eh?
Mimi sitaki. Mimi nataka ukijua tu niambie shoga yangu, nenda kwa huyo mkaka ulompenda, nenda ukamwambia hisia zako basi. Alafu pia rafiki yangu, hujawahi kupenda. Pengine unaweza ukampenda mtu kuzidi hata mimi ninavyompenda yule.
Haya, kwanza nicheke. Yaani mimi nipende nikatongoze. Mimi nimpende mwanaume nikamtongoze.
Tena utakuwa zaidi yangu.
Nitapenda sana lakini sio kwa hatua uliofikia wewe kumtongoza. Hivi ni bora ukatumia ishara zozote ili yeye ajue na atambue kwamba unampenda then akufuate, kuliko wewe kumfuata direct kumwambia kwamba unampenda.
Hey. Kwa hiyo hapo kwamba nitachelewa.
Unachelewa kitu gani? Utajuaje kama ni mume wa mtu?
Mimi hamna kwa kweli. Mimi sitaki hata kuchelewa.
Umeanza wewe kupenda katika hii dunia mpaka unasema unachelewa.
Haujanishauri bado.
Sijakushauri bado eh?
Na nilitegemea kwamba utanishauri, rafiki yangu akamwambia maneno haya, shemeji yangu natamani kumuona. Hey, kumbe ndo unaniambia tena masuala kama hayo. Mimi hata sikusikia.
Sikia sasa. Mapenzi hayashauriwi. Hamna ushauri kwa mapenzi. Kwa hiyo naweza kukushauri then baadaye ikaonekana mimi mbaya. Kwa hiyo hapo uamuzi ni wako, shoga. Utachagua kuzika au kusafirisha.
Okay, sawa.
Unajua pale mgahawani mchana kuna demu alikuja.
Mkaenda kubeti.
Hapana, sio kubeti. Alinikuta naosha vyombo pale. Cha ajabu yule demu eti akaniambia ananipenda.
Anakupenda hapo kumwambiaje?
Mimi nimemkatalia.
Dogo, acha mambo ya ubora wa kijijini. Unamkataa demu. Watu wanamiliki na mama wanamiliki magari, majumba sababu ya wanawake. Alafu unakataa mwanamke mjini hapa. Wewe kumbe mambo ya kizamani kabisa wewe, yani unaona wewe.
Swala sio la kijijini wala swala sio la kumkataa. Ila mimi nimeshindwa kumwamini yule dada. Hivi unafikiri mimi ningemwamini haraka haraka namna hii?
Wewe kama muamini, mleta aje nipende mimi. Uone sasa nikuonyeshe mfano.
Sasa mimi nitamletaje? Kamtongoze wewe. Unajua kipindi mimi natoka kijijini, mamangu alinisihi sana. Kaniambia, mwanangu Amani, unaenda mjini, kuwa makini. Huko mjini kuna vishawishi vingi. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana na huko mjini.
Mwanangu, hizo ni fursa, chezea mwanangu fursa mwanangu. Utaendelea kuosha vyombo mpaka lini wewe? Unapata bahati ya watu wachache. Kesho asubuhi mtafute wewe. Cha mambo yako ya ovyo wewe. Yaani wewe.
Hizi sio bahati ndugu yangu. Hivi una imani kwamba huyu dada huyu nikiwa naye kwamba atanipenda kwa dhati?
Kesho asubuhi mtafute, ukishampata muombe laki moja hapo mwambie mimi nakaa geto na bei. Aje mpaka geto kwetu huko hapo. Mimi kama vile ndio baba mkwe wake sasa yule demu. Akitoa laki tunaenda kubeti. Tumwekea Arsenal, Man City, Bayern, Simba na Yanga tunaweka pale laki moja. Ndio milioni hii. Milioni moja maisha yanaenda. Mpaka mjini wangu nikutafuta hela, utosha vyombo mpaka lini wewe?
Yaani wewe unataka utumie chansi hiyo hiyo kufaidika kwa ajili ya yule dada.
Unaniumiza kichwa. Wacha swala la kubeti. Wewe pointi ya muhimu sawa. Yule demu asubuhi kamtafute. Usipomtafuta wewe, mimi nitakusaidia kumtafuta hapa.
Wewe sawa, kesho sasa atakuja mgawani. Oa,
Sasa hii mwanangu siningue mwanangu hapo na beti. Sijui mwanangu sababisha mwanangu nikaliwa mkeka wangu sawa.
achana na kubeti. Sikia,
Una issue gani mwanangu? Siongee.
ipo hivi, yule demu nimeongea naye,
Hafu mwenyewe nini katokea labda hapo.
amenipatia namba ya simu.
Siko wapi tumpigie?
Hapana, sasa hivi
Sikia mwanangu, mimi kubeti nimeahirisha. Mwanangu hili swala mwanangu ni swala muhimu sana mwanangu unajua. Bwana hiyo namba mwanangu tumpigie.
hapana. Kwa nini nakataa? Kwa nini nakataa?
Kwa nini?
Sababu hii ni usiku, hata kama
Achana sababu ya usiku mwanangu, wewe mambo ya kizamani, mambo ya kishamba tu.
atakuwa amelala.
Leta namba tumpigie, kufika kupatia namba anajua namna ya kufanya, alafu yule mtoto wa kike. Mtoto wa kike achungi mwanangu nakwambia mimi.
Sasa machungu yupo na wazazi wake.
Leta namba wale mwanangu, wewe mbona kwa mshamba hivyo? Tumpigie sasa hivi tu mwanangu, hizo ni hela.
Hamna bwana. Alafu namba zenyewe hizi hapa, ngoja nikuonyeshe. Hizi hapa, hizi hapa.
Leta hapa kijana hii, leta hapa tumpigie.
Acha basi. Huu usiku ndugu yangu.
Leta basi mwanangu namba tumpigie mwanangu. Nakaa kishamba kishamba hapa.
Wewe ni usiku atakuwa amelala sasa hivi.
Mwanangu usiku sasa hivi mtoto wa kike hachungwi. Kufika kupatia namba, ana moja kichwani.
Huu ni usiku, anaweza kawa yuko na wazazi wake. Sio unapiga piga simu usiku wote huu.
Kila simu. Na yule jinsi anavyokupenda. Hey, ngoja kama apokee simu.
Sasa mimi nitaongea naye nini?
Wewe tulia mwanangu.
Wewe naye mambo yako bwana. Yaani
Yaani mjini tuachie sisi, sisi ndio wenye mji. Basi ni wakuja tu jamaa yangu.
tatizo ni kwamba nitaongea naye nini?
Wewe simu hii hapa inaita. Tulia mwanangu, usiogope.
Sawa. Halo?
Halo?
Ongea.
Namba again, naongea na nani?
Unaongea na Amani.
Amani, Amani yupi?
Yule ambaye ulikuwa unaongea naye kwenye mgahawa.
Nasema?
Ulikuwa unaongea naye kwenye mgahawa.
Oh.
Si
Niambie.
nimekubali kuwa na wewe.
Sitaki kuamini. Nimefurahi sana.
Usijali. Asema tu ilikuwa ni ngumu kukuambia ile mapema na ndio maana nilikuwa nakataa.
Nashukuru sana kwa kunikubalia. Ila naomba niulize. Hiyo simu uliotumia ni namba yako?
Hapana, hii sio ya kwangu, ni ya rafiki yangu hapa, nimeazima tu.
Oh. Kwa hiyo nikiwa nakuhitaji naweza nikamtumia hata yeye.
Ah, usipige. Yaani hapa kama nitakuwa na shida na wewe nitakuwa napiga mwenyewe.
Basi sawa.
Basi poa.
Nashukuru sana kwa kunitafuta. Yaani nimefurahi sana. Sitaki kuamini kwamba kweli wewe umenikubalia. Ila nachokuomba tu. Asante sana kwa kuzidia hisia zangu.
Haina haja ya kunishukuru kiasi hicho. Hapo baadaye.
Basi nikwambia. Mwanangu swala dogo tu mwanangu hapa naenda kuchukua maokoto. Na kama mkishama kisha mwanangu hapa. Yule mtoto wa kike yule mwanangu. Eh.
Ndugu yangu anafurahi.
Si nikwambia mwanangu, mambo yako sawa. Mwanangu mimi nikaa hapa nitulie. Usiku wa leo nitalala vizuri mno. Yaani nalala vizuri mno leo.
Ananishukuru sana.
Wewe mwanangu mchongo umeshaisha.
Umeahirisha kubeti?
Mwanangu kubeti tena.
Jamani.
Kubeti.
Baby,
Be.
asante sana. Nashukuru kwa hichi ambacho nimekipata. Hapa ndo nimejua ni jinsi gani ulivyokuwa ukinipenda. Kwa mapenzi haya ambayo umenionyesha, sina neno.
Nafurahi kusikia hivyo. Ila napenda na wewe kushukuru. Sikutegemea kwamba utanikubalia. Kwa sababu tokea siku ya kwanza nimekuona, nilikupenda sana. Mpaka sasa hivi nakupenda. Ila baby, nashukuru sana.
Ndio.
Nimefurahi. Ila nadhani muda umeenda. Nahitaji niende. Nitakuja siku nyingine.
Lakini mbona mapema? Na isitoshe, hii ndio ilikuwa siku yetu maalum. Na ukizingatia hapa mimi naishi na rafiki yangu. Na isitoshe huyo rafiki yangu leo hayupo. Na hii siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri ambayo ningekuwa na wewe usiku mzima. Hivyo basi nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba usiku wa leo tuutumie ili tuweze kuenjoy mapenzi yetu.
Sawa, lakini nyumbani nilipata hapako vizuri. Mimi naenda nitarudi.
Inawezekana. Lakini sasa unajua mimi huwa natingwa sana na zile kazi zangu pale. Isitoshe bado ni mgeni mgeni sana pale. Hivyo unaweza ukanikubalia kwa siku ya leo, sababu huyu rafiki yangu atakaporudi tu Kwa ni ngumu sana mimi kuwa na wewe tena. Hivyo kaka, nafasi ambako kamepatikana, naomba tukatumie.
Sawa, nimekubali.
Umekubali? Sawa.
Asante.
Mwanangu, mambo yamenichanganya. Kijana nilikuwa namsifia yuko vizuri, lakini saizi
Kwani kuna tatizo gani labda hapo?
yaani kijana nilikuwa nimemsifia kazi anafanya vizuri, lakini saizi anakuja muda anaojisikia. Kulikuwa kuna kabinti hapo kalikuwa kanakuja kama kateja, lakini tangu ameanza kuondoka, akifika wanaenda, anaacha kazi. Yaani sasa hivi anaweza akaja hata saa 2, saa 3, sasa saa ngapi vitafunwa vitapikwa?
Ah? Sasa hii itakuwa tatizo.
Unaona?
Hapa cha kuzingatia, mimi nitakwenda nyumbani. Nilikuwa na wiki hii moja sipo nyumbani, nikaongee kijana nijue shida ni nini. Alafu baadaye nitakuja nikwambie.
Wewe jaribu kuongea naye utakuja unipe jibu, ila mimi kwa kweli nataka nimwachishe kazi kwa sababu haji muda mwafaka, nitafute mtu mwingine anayeweza kazi.
Hamna mama, yaani usifanye hivyo. Unajua mtu kumwacha kazi hivi hivi tu haraka haraka hivyo mama, nitakuwa tufanye uchunguzi kwanza tujue shida nini ambacho kinamsibu ni nini. Umeona? Kwa maana hapa labda kuna vitu ambavyo labda kuna matatizo fulani imeshampata au ni mgonjwa. Umeona? Mtu anaweza kumhukumu labda kama hivi.
Sio kwamba hahudhurii, yaani anakuja muda anaojisikia.
Eh?
Sio muda mwafaka yani.
Yaani hapa kinachotakiwa hapa mimi sasa nilikuwa nikaongee naye kwanza yule kijana nimuulize shida nini.
Mtafute ongee naye, mwambie yule mama muda wowote kazi huna.
See.
Sawa?
Mama usifanye hivyo kwanza. Nichukue yule kijana niongee naye, nijue utaratibu kwamba hivi ana maana gani kichwani mwake ili niweze kujua kwamba hivi anataka kuendelea na kazi au hataki kazi.
Nahitaji uniletee jibu jioni.
Haya mama. Si.
Shem, nimekuja hapa kumuulizia Amani, sijui nimemkuta.
Amani ameondoka asubuhi ameenda kwenye mishemishe zake kama mnavyomfahamu. Huwa akitoka asubuhi anarudi jioni.
Sawa Shem, mimi naomba nikutake radhi kwa hili swala ninalotaka kukushirikisha kama shemeji yako.
Yaani usiogope,
Na wewe ndio mtu ambaye nakufahamu.
jisikie kama uko nyumbani, usiniogope. Yaani wewe tu funguka tu ongea.
Sawa Shem, ila naomba unisamee sana. Ila tu inanibidi nikushirikishe kwa sababu wewe ndio shemeji yangu, afu pia wewe ndio mtu wa karibu hapa na umfahamu. Shem, mimi na shida moja.
Ongea, yaani wewe funguka tu, yaani kwa huru.
Unajua mimi na Amani tumekaa kwenye mahusiano muda mrefu sana. Ni muda tumefahamiana naye, nimekaa naye.
Sawa.
Sasa Shem, mimi na mimba.
Jambo la heri. Yaani sehemu hicho ndani ndio point ambayo ni imenifanya mimi nikafurahi. Una ujauzito wa raha. I see.
Sasa shemeji, ni jambo unavyosema ni la furaha, la heri, kila mmoja anapenda wivu. Ila sasa Shem, shida inakuja. Unajua mimi naishi kwa mjomba wangu.
Sawa.
Mjomba wangu hajajua kwamba mimi ni mjamzito.
Sawa.
Na wala mimi sitaki ajue kwamba mjomba wangu ni mjamzito kabla ya Amani kuja wapi? Nyumbani. Mimi nachokitaka Shemu, mshauri Amani aje nyumbani. Ikiwezekana mimi nataka niishi na Amani.
Sasa bwana Shemu, unajua kuna point moja hapa. Tukisha kuja kwa mjomba wako, sawa? Amani akaongea na mjomba, alafu mjomba akaruhusu kwamba wewe ukae na Amani, mtaishi wapi? Na ukumbuke Amani anaishi kwangu, yaani mimi hapa yaani namstiri kwangu hapa. Na kwamba Amani akisha kuoa wewe na Amani mnakuja mnakaa kwangu hapa. Hilo jambo haliwezekani.
Yaani mimi swala ninalolitaka hapa shemeji yangu hadi kuja hapa hadi kukueleza hivi. Ninachokitaka mimi ni Amani niishi naye kama mke na mume. Yaani ndio point yangu hiyo.
Amani hana sehemu ya kukustiri wewe, maana kwamba Amani mwenyewe mimi ndio nimemstiri, anakaa kwangu. Kwa hiyo akikuoa anakupeleka wapi? Na hapa mjini hana ndugu.
Shemeji, mimi sio tatizo.
Kama hela mimi zipo, nitajitahidi, nitajichanga changa. Ila mimi sioni shida ni kwa gharama yoyote, kikubwa tu mimi niwe na amani.
Hiyo point ndio nilikuwa naitaka sasa, point ya hela hela. Unajua tu mimi masuala ya hela hela. Alafu hapa nilikuwa naelekea kwenda kubeti, alafu hata kaka kubetia nilikuwa sina. Umeona?
Basi usiwaze, nakujua shemeji yangu, na mimi siwezi nikaja hapa nikaondoka hivi hivi. Lazima nikuachie chochote shemeji yangu. Kwa hiyo kikubwa tu ninachokuomba, Amani, umshauri aje nyumbani niwe naye, basi hilo tu.
Mimi Amani nitaongea naye, nitaongea na bosi wake na Amani, nakupa siku hizi mbili tu, yani nitakuwa nimeshafika hapo nyumbani.
Ndio.
Yaani nikishaingia tu kwenye masuala ya kubeti shemu wangu. Yaani nikianza kubeti mimi mapema tu, yani akili zinakaaga sawa. Tunakuja huko nyumbani.
Basi sawa, napenda sana shemeji yangu, nikuachie kiasi kitakusaidia.
Shemu na roho nzuri wewe.
Usiwaze. Shemi nikuache.
Asante shemu yani.
Umwai mjomba.
Mwanangu Ana,
Abe mjomba.
sasa hivi nakuona kama vile binti yangu umebadilika. Nini kinakusibu? Maana sasa hivi umeanza kuja muda unaotaka, mara uje usiku, mara ulaleko. Sikuelewi. Kuna nini?
Amna mjomba. Mimi naomba tu nisamehe.
Sasa nikusamee nini? Wewe sasa hivi ni mtoto ambaye umeshakuwa. Kama kuna jambo ambalo unaona haliendi au kuna jambo ambalo liko hapa nyuma yako limejificha, hebu liweke wazi. Niweke wazi maana mimi ndio mzazi wako. Niambie Ana, nini kinakusumbua?
Mjomba, mimi naomba tu nisamehe. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Nieleze. Niweke wazi, niweke wazi. Kuna nini?
Mjomba,
Siongee.
mimi ni mjamzito.
Kwamba? Sijasikia vizuri kwamba?
Mimi ni mjamzito.
Aya. Si unaona sasa? Yaani umebadilika, unakuja wewe ni mjamzito. Huu ujauzito umeutoa wapi? Nani kakupatia? Nisikilize mjomba, mimi sijakulea hivyo. Sijakulea uje upewe ujauzito hapa nyumbani. Unataka kuniaibisha?
Sio kwamba ni mtu wa mtaani au ni mtu ambaye hayuko serious. Mimi naamini ananipenda na nataka niwe mke wake.
Yaani kwa kweli. Sasa nisikilize tena kwa makini. Huyo mtu ambaye sijui nimepeana mimba, sijui nimefanyaje, hakikisha anakuoa. Sawa?
Sawa mjomba.
Haya, katekeleza hivyo.
Ana.
Tena hivi mara baada mjamzito. Mtoto wa kike azalie nyumbani, jamii kwanza itanielewaje?
Bwana Amani, nimeamua nikuita hapa leo kwa jambo moja.
Na
Najua mwanangu leo nimekutana na yule mama njiani.
ndio.
Yaani analalamika huendi kazini, hata kama ukienda unaenda muda ambao sio rafiki. Mbona yaani analalamika sana.
Lakini ndugu yangu, mimi mbona kazini naenda? Mimi huwa naenda kazini. Sema tu labda ni kwa sababu tu nachelewa. Na mimi huwa naenda tu ile muda saa 2 labda saa ngapi, huwa naenda tu nimechelewa, ila kazini huwa naenda. Na hakuna siku ambayo nishawahi kuacha kwenda kazini. Ila huwa naenda. Sema tu labda nafika nimechelewa.
Wewe unasema hayo kwa sababu mimi nakuwa siko. Lakini Amani ukifikiria kabisa sawa. Wewe mjini hapa umekuja kwa mjomba wako. Na wewe kwangu hapa umekuja mimi nimekustiri kwa ajili ya kumtafuta mjomba wako. Ukipiga hesabu mimi humu ndani sina hata jiko. Lakini kazi yenyewe nimekutafutia kazi, alafu kazi unaanza kuichezea.
Nimekuelewa.
Ngoja tu nitajaribu kuongea na bosi. Nitajaribu kuongea na bosi naye kuhusu hili swala, lakini huwa naenda kila siku kazini. Sema tu nakuwaga nachelewa. Ila hili litaisha tu.
Na lingine kubwa zaidi, leo ana kaja nyumbani hapa asubuhi.
Alikuja Ana.
Alikuja sasa alipodai yeye kwamba hapo ana ujauzito.
Sasa hapo tunafanyeje?
Yeye alisema twende tukajitambulishe. Ashapigia simu wazazi wake, mjomba wake ameshamwambia kwamba Alhamisi tunaenda kujitambulisha.
Sasa wewe unaona tutaendaje? Alafu aliyakuwa wewe unaona kabisa mimi sina hela ya kutoa mahali. Mimi nitatoa wapi pesa ya kutoa mahali?
Kwenye swala la hela alisema kwamba yani yeye shida haipo. Yaani kikubwa ni kufika kwenye ule mji kwa ajili ya kujitambulisha, kumuondoa ile aibu. Unajua ana ujauzito alafu wa mwanaume asiyejulikana ni aibu. Kwani yeye lengo kubwa ni kwenda pale kwenda kumstiri, kuondoa ile aibu. Umeona? Lakini kuhusiana na pesa, yeye amesema yuko tayari kugharamikia kila kitu. Kikubwa ni wewe kuamua tumpitie yule mama atusindikize.
Sasa naanzaje kumtelekeza ndugu yangu? Na aliyakuwa unajua kabisa na mimba yangu. Halafu yeye kasema nagharamikia kila kitu. Na kama unavyojua kabisa sisi marasta ni watu wa imani. Siwezi kuacha damu yangu ndugu yangu. Inatakiwa tu tufanye kitu. Tumpitie mama pale mgawani, halafu tufanyeje? Tuje twende kule. Au wewe unasemaje?
Basi poa.
Halo.
Na wewe unachelewa kupokea simu.
Shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Habari za huku nzuri, vipi huko?
Ndio, wanatuzidi nini huko kijijini?
Ah, huku ni mashamba tu.
Sasa dada. Hii simu ni ya taarifa nzuri kwako.
Hey.
Si unajua tunda likishaiva mtini tukalifanyaje? Dada, na maana wewe hujui. Tunda likishaiva mtini natakiwa lienguliwe. Hii nikiwa namaanisha kwamba binti yako Ana amepata mchumba.
Ah, basi ni vizuri.
Ni wiki ijayo siku ya Alhamisi anakuja kutoa posa. Sasa ningeomba wewe kama mamake mzazi inatakiwa uwepo.
Utakuja.
Jitahidi ujiandae mapema, maana nafahamu usafiri kule kijijini wa shida.
Haya, ngoja na mimi nijiandae andae, si unajua huku kijijini.
Basi hamna shida. Haya, nashukuru sana. Tutajitahidi tu. Atapatikana tu.
Hey, hello mama. Hapa tumeshajiandaa sasa, ilitakiwa twende mapema. Sasa sijui wewe uko wapi. Basi sasa tukutane hapo sheli. Hiyo sheli ya soko la jioni hapo.
Kwa jamaa wangu, fanya matatu wangu, twende basi. Sasa wewe unapenda kuchelewa chelewa wewe.
Tunaendaje huku umevaa mkoti peke yake? Mbona ndani hamna nguo?
Ngoja niingie nibadilishe na viatu.
Wewe nao umekazania na kubeti kwako.
Sasa leo ndio
Wai basi twende. Wai haraka. Au sije unakuja kufanyaje?
Dadangu, pole kwa safari.
Asante sana kaka.
Kwanza nimefurahi kwa kweli kukuona.
Hata mimi nimefurahi kukuona.
Maana nikifahamu kwamba hata mazingira kijijini kwamba usafiri wa shida, lakini nikafahamu na zile shughuli zako huenda zikakubana.
Hamna kakaangu, nashukuru.
Sawa sawa. Kwa kweli kama nilivyokuambia, siku ya leo ndio siku ambayo tunawasubiri wageni wetu kwa ajili ya posa ya Ana.
Ya.
Hata mimi kaka na furaha sana kwa mtoto wangu. Na furaha sana sana sana.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa kweli.
Ningetamani Amani angetokea, angelikuwepo na yeye.
Ni kweli dada, mimi kwa kweli ni kweli. Pita tu, mlango uko wazi. Oh, karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana, mimi ndio hapa nilipowaambia.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Sana.
Kabisa.
Amani mwanangu.
Hey, mama.
Amani mwanangu.
Mama jamani, mama.
Za siku ulikuwa wapi?
Nzuri mama.
Kaka, huyu ndo Amani.
Ndio Amani. Karibu sana mjomba. Marhaba.
Asante sana mjomba. Shikamoo mjomba.
Marhaba.
Asante mjomba.
Kwa kweli uniwie radhi kwa kutokufika kwa wakati ukupokea.
Haina shida mjomba. Nishapoa.
Safi sana. Leo umefika muda mwafaka ambapo dada yako Ana anatolewa posa.
Dadangu mjomba.
Hey,
Na huyo ndo dada yako.
huyu hapo dada yako Ana.
Amani. Amani mwanangu. Amani.
Sasa kama Amani akifa mimi hela ya pesa nitatoa wapi?
Amani. Amani. Amani.
Alafu hii
Amani mwanangu.
umeona jamani, nilikuwa naongea haya maneno.
Amani. Jamani, kafanya nini mwanangu? Amani.
Fanyeni hivi amke mimi nipate hela ya kubeti.
Amani. Amani.
Mama.
Vipi?
Nimeota ndoto mbaya mama.
Ndoto gani tena mwanangu? Mwanangu.
Ah, mama mimi mjini siendi, nimeahirisha mama, mimi mjini siendi kabisa.
Kwa nini tena uendi mjini?
Mama nimeota ndoto mbaya mama. Ah, hapana, mimi mjini siendi kabisa. Ah.
Hizo ni ndoto tu mwanangu.
Mama mimi nimeota kwamba nimetembea na dadangu mama.
Dada yako.